إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala, kwani wale wamcha wa Allah subhanahu wa ta'ala wamefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyofahamu sisi wanadamu ama sisi Waislamu, Allah huwapia chochote kile anachokitaka subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, na haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukitizama sisi katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aviapia, tutapata kwamba kitu ambacho anakiapia Allah subhanahu wa ta'ala kina utukufu mkubwa mno na ina maana kubwa sana tukijaribu kuitizama kiundani. Ikhwata al-iman, Allah tabarak wa ta'ala lau tukitizama alivyoapa kwa nyakati, akasema Allah subhanahu wa ta'ala wal fajr, akarudi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli nyingine akaapa akasema wal layli idha yaghsha, akasema wan nahari idha tajalla, na vile vile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wadduha wal layli idha saja. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameapia baadhi ya nyakati. Kwanza kabisa ameapa na alfajiri, walfajr, anaapa kwa wakati wa alfajiri. Akaja akaapa wallayli idha yaghsha, anaapa kwa usiku unapofunika. Wanahari idha tajalla, na akaapa kwa mchana unapopambazuka. Na vile vile akaapa Allah subhanahu wa ta'ala wadduha, kaapa kwa wakati wa duha. Wallayli idha saja, na usiku unavogubika. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ameapa kwa vipengele vya wakati. Lakini tukirudi tukitizama sura nzima, Allah subhanahu wa ta'ala Aapa kwa wakati wote, dahari nzima, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr. Hapa Allah anaapa subhanahu wa ta'ala katika aya hii, anaapa kwa zama, kwa ujumla wake, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, iwe jioni, mwaka, miaka. Allah anaapa subhanahu wa ta'ala kwa wakati, kwa ujumla wake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati kama huu? Ukitizama tunapata kwamba kuna umuhimu mkubwa katika nyakati. Kuna umuhimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ndani ya nyakati, ndio maana akaamua kuwapa kwa wakati. Ikhwata al-iman, tunapata kwamba masdar ya wakati ama masdar, chimbuko la wakati hili ni zama ambazo ndani yake kunapatikana matendo ya mja. Matendo hayo ya mja yanaweza akawa ni ya kheri ama ni ya shari, na kupitia matendo hayo ndipo Allah tabarak wa taala anamlipa mja huyo kwa matendo yake aliyoyafanya, amlipa kwa wema ama amlipa kwa shari aliyoifanya hapa duniani, na Allah atuepushe na mambo ya shari. Ndio katika imani, kwa uchache tu tukitizama sura hii wal asr, Allah anaapa kwa zama za alasiri. Mtu akirudi katika tafsiri ya Abdurrahman Saadi rahimahullah al-Allama, atapata ametafsiri tafsiri ambayo ni adhim. Anasema Allah anaapa kwa nyakati, nyakati ambayo ni usiku na mchana, na ndani yake kunapatikana matendo ya waja ndani ya usiku na mchana, yawe mazuri ama yawe maovu, na ndipo mja atalipo kwa matendo hayo. Allah anaapa kwa wakati huo, kisha atuambia hakika mwanadamu yu katika khasara. Sisi tupo katika khasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika mambo ya haki, mambo ya kheri, watawasau bisabri, na wakahusiana katika subra. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwamba mwanadamu yupo katika khasara, lakini akamchomoa mwanadamu ambaye atasifika kwa sifa nne. Sifa ya kwanza, awe ameamini na imani. Imamu Saadi anasema wal imanu la yakunu illa biilm, imani haiwi isipokuwa kwa elimu. Ana elimu, anamtambua Allah tabarak wa taala, kisha akafanya matendo mema. Haya ni kwa nafsi yake, amefahamu, ana imani na amefanya matendo mema. Haya ni manufaa kwa nafsi yake, na baada ya hapo akahama kwenda kumnufaisha mwingine. Watawasau bilhaqi, akamuhusia mtu haki, yule ambaye anamuona afanye mema, akamuhusia afanye mema na afanye mazuri, anamnufaisha mwingine. Watawasau bisabri, na wakahusiana katika kusubiri, yamaanisha bado amemnufaisha yule ambaye ni mwingine, nafsi nyingine ameinufaisha. Kwa hiyo Allah anaapa kwa zama hizi kwamba mwanadamu yupo katika hasara, lakini atakaye kuwa amefaulu ni yule ambaye atasifika na sifa hizi nne. Ndugu katika imani, kiuhakika tukiyafahamu haya yatabainika kwetu sisi ya kwamba wakati una umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini kiuhakika tukitizama, fahuwa fil haqiqati hayatuna ala hadhihi al-ard, wakati ndio uhai wetu. Huwezi kutenganisha uhai wako na wakati, bali tambua kwamba wakati ndio uhai wako, na wakati huu ndio ambao utautumia, ambao ndio uhai wako kwa manufaa yako ya hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na mwanadamu akifeli hapa ataenda kujutia majuto makubwa akiwa amechezea wakati wake, akafanya mambo ya kipuzi, akawa si mtu mwenye kujinufaisha katika dunia hii kwa kutumia wakati wake vizuri, ataenda kujuta siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio katika imani, alwaqtu ni'matun wa amanatun yudayyi'uha kathirun minan nas, wakati ni neema na ni amana ambayo tumepewa na Allah tabaraka wa taala, Lakini wengi katika sisi wanadamu tunauchezea wakati huu, tunaupoteza wakati, tunaupoteza umri wetu, tunaupoteza au tunapoteza thamani yetu ambayo ni uhai wetu, ambao tutaujutia mbele ya Allah tabarak wa taala. Yudayiunaha ala anfusihim wa ala ummatihim, watu wanapoteza nyakati kwa kunufaisha nafsi zao, vile vile kunufaisha dini yao. Hawajinufaishi wao wala hawanufaishi umma wao, wanapoteza nyakati zao. Tujue kwamba tutaulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala wakati ambao tutatamani kupewa walau sekunde, lakini hakuna nafasi. Tutajutia wakati huu ambao leo tunauchezea vijiweni, leo tunauchezea katika mabana ya mpira, mabana ya sinema, tunachezea nyakati zetu. Lakini misikitini kuna mashekhe wameweka durus, hatutaki kukaa kusoma, hatutaki kukaa kusoma Qur'an wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kiujumla hatutaki kumfahamu Allah wala kuifahamu dini yetu wala kumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tufahamu kwamba tutaulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala na tutaadhibiwa tukifanya mchezo mchezo. Ndugu katika imani, wallahi kila mtu akitambua kwamba wakati ni neema kubwa hatoichezea. Na alishasema haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamegubikwa kutokana na neema hizo, hawazioni wala haoni kama wapo nayo. Mtu akiwa na neema ya wakati hajui kama anayo, lakini wakati huo ukiondoka ndiyo anaujutia. Mtume akasema as-sihhatu wal faragh, ni afya na kuwa na faragh, kuwa na wakati ambao uko wazi, hauko busy. Watu neema hizi hawazijui. Leo mtu ana afya, hafanyi ibada inavyotakikana, anacheza cheza, hafanyi bidii. Akiumwa ndipo atamani aje afanye ibada kwa nguvu, lakini hawezi. Huenda akirukua na rukuu hivi, harukuu sawa sawa, anasimama kwa tabu, au huenda anakaa kwenye kiti, hawezi kuswali kiukamilifu. Kama angefanya mambo hayo akiwa na afya, angepata neema kubwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Ndugu katika imani, siha, afya ni jambo la umuhimu sana mwanadamu alizingatie, atumie wakati wake kufanya mema. Na vile vile alfaragh, wakati mtu anaona sasa hivi hayupo busy, anaambiwa soma, haoni kwamba kuna umuhimu, aenda katika vijiwe vya kahawa, kwenye mpira. Lakini baada ya kubanwa, ikitokea wakati akawa busy, ndipo anatamani apate muda wa kusoma na hawezi kupata. Tutajutia haya, tumegubikwa katika haya. Tufungue macho yetu na nyoyo zetu ili tuone faragha kama hizi, tufaidike nazo. Na vile vile Al-Hasan Al-Basri rahimahullah atuambia katika maneno yake mazuri. La kwanza, Ibn Umar radhiyallahu anhu katika hadithi ya kwamba Mtume sallam amenishika mabega yangu akaniambia, ya ghulam kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ewe kijana, ishi katika dunia kama mpita njia, kama vile mgeni ama mpita njia. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu aliyaelewa mno maneno haya, naye akayaongeza maneno yake wakati akiwafundisha watu akawaambia, khudh idha asbahta fala tantadhir almasaa, idha asbahta fala tantadhir almasaa, wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Kukipambazuka asubuhi, usiwe na yakini kwamba utafika jioni. Fanya matendo mema kwa wakati huu, usitaraji kwamba utafika jioni. Na ikifika jioni, fanya mazuri, tenda mazuri, usitaraji, usiwe na uhakika kwamba utafika asubuhi. Akamwambia, khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik, fanya matendo mema ukiwa na afya kabla hujapatwa na maradhi, kwa sababu ukiwa na afya utayafanya vizuri, ibada utafanya vizuri. Wa min hayatika limautik, na vile vile fanya matendo mema Ukiwa na uhai kabla hujapatwa na kifo, kwa sababu haya unayafanya ukiwa hai ndiye atakayokusaidia baada ya kufa mbele ya Allah tabarak wa taala. Al-Hasan al-Basri rahimahullah akatuambia, sema, ya ibna Adam naharuka dhayfuk fa ahsin ilayhi fa innaka in ahsanta ilayhi irtahala yahmaduk. Ewe mwanadamu, mchana wako ni mgeni wako, mkirimu mgeni huyu. Kuukirimu mchana na kufanya matendo mema ndani ya mchana, kwa sababu mchana huu ukiukirimu utaondoka hali ya kuwa unakusifia. Lakini ukifanya matendo mabaya, wa inna sata ilaihi, ukiufanyia ubaya mchana huo, irtahala yadhummuk, utaondoka mchana huo unakutusi na kukejeli. Lakini akasema wakadhalika lailuk, vile vile usiku wako uko hivyo hivyo. Usiku wako ni mgeni wako, ukirimu, fanya mema ndani ya usiku. Ukiondoka utakusifia, lakini ukifanya maovu ndani ya usiku, usiku utaondoka hali ya kuwa unakutusi wewe mwanadamu. Na maneno mengine akasema, innama anta ayuha al-insanu adad idha mada yawmun mada ba'duk. Ewe mwanadamu, hakika wewe ni idadi, wewe ni 10, wewe ni namba, miaka yako 20, 30, 40, 50. Kwamba idha mada yawmun mada ba'duk, ikiondoka siku imeondoka baadhi ya idadi yako. Ikiondoka siku, kama ulikuwa umeandikiwa miaka 50, sio 50 tena, ishapungua katika 50 kitu. Je, ikiondoka mwaka, ndio imeondoka sehemu kubwa katika uhai wako. Kwa hiyo usijidanganye, tusijidanganye katika dunia hii, tufanye mema ili tuweze kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfir. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Ikhwatal iman, wakati ambao tunao sasa sio wakati wa kuchezea, ni wakati wa kuchuma ndani yake, kwa sababu ndio uhai wetu, na uhai tuliopewa na Allah tabarak wa taala tumepewa kwa sababu ya kumwabudu yeye, kutengeneza nafasi zetu ziwe nzuri mbele ya Allah tabarak wa taala. Tufanye mazuri, tusije tukajutia, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Ewe mwanadamu, tufanye sasa, kwa sababu siku hiyo atakumbuka mwanadamu wakati ambao alikuwa nao lakini hakuchuma ndani ya wakati huo. Atatamani akasema, mwanadamu atakumbuka siku ya Kiyama, wa anna lahu dhikra, na wakati huo haukutomsaidia kukumbuka huko. Anasema yaqulu ya laitani, atasema mwanadamu, ewe ole wangu, qaddamtu lihayati, lau ningetanguliza kwa sababu ya uhai wangu, lau ningefanya matendo mazuri wakati wa uhai wangu wa dunia, ili uhai wangu wa akhira uwe ni uhai wa kheri na kudumu katika mambo ya khairat na kupata neema za janna. Lakini wakati huo hakutomfaa mtu kukumbuka, kwa sababu alishachezea wakati ambao alipewa afanye matendo mema. Ndugu katika imani, wallah, wema waliotangulia hawakuchezea nyakati zao, hawakuchezea nyakati zao, bali walifanya mazuri kwa sababu walijua tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, tutaulizwa. Tusisahau kwamba mwanadamu hatonyanyua miguu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala bakaulizwa mambo manne, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba khisal, haitonyanyuka miguu ya mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala bakaulizwa mambo manne: an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa wa an ilmihi fima amila bihi. Ataulizwa kutokana na umri wake ameumaliza, ameutumiaje, ameumalizaje umri wake. Umri wako na wangu tutaulizwa siku ya Kiyama, tumeumaliza namna gani? Kifo kiko mbele yetu, tutaulizwa siku ya Kiyama kwamba ule uhai wako uliutumia namna gani. Lakini swali zito, umeulizwa uhai lakini bado waregeshwa. Wa an shababihi fima abla, acha umri, ujana wako uliuchakaza namna gani? Ulikuwa na maguvu, ulikuwa na misuli, uliuchakazaje ujana huo? Uliuchakaza katika kufuatilia wasichana wa watu, kuharibu watoto wa watu. Uliuchakaza ujana wako kwa kunywa pombe. Uliuchakaza ujana wako kwa kufanya maasi kwa ujumla wake. Ama uliuchakaza ujana wako katika kuihudumia dini ya Allah tabarak wa taala, katika kuitengeneza nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali zito mno hilo. Na vile vile utaulizwa kutokana na mali yako, umeichumaje na umeitumiaje? Na vile vile elimu yako, umeitumiaje elimu yako? Haya ni maswali mazito ambayo tutaulizwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Mwisho kabisa, maneno ni mengi ya kuyasema. Kuna kisa kimoja tumalize nacho insha Allah tabarak wa taala. Kisa hiki, kisa ambacho amekipokea Abu Nuaim fil Hilya, na vile vile amekipokea, amekileta fi Lataif al-Ma'arif Imam bin Rajab al-Hanbali rahimahullah. Anasema siku moja Iyad, Fudail bin Iyad rahimahullah al-Qadhi, alikutana na mtu akamuuliza, kam atatka min umrik, akamuuliza mpaka leo hii una miaka mingapi katika uhai wako, imekutembelea miaka mingapi? Akasema situna sana, miaka 60. Napokea haraka haraka, sitoleta maneno yote. Miaka 60. Akamwambia subhanallah, situna sana, wa anta tasiru ila Allah tushak an tasil. Miaka 60 wewe unatembea tu, umri wako unaenda, unakaribia kufika kwa Allah tabarak wa taala, yani kifo chako kimekaribia. Yule mtu akasema subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Imamu akamuuliza, ataarifu maanaha, wajua maana yake inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unajua maana yake? Qala la, alimna ya imam, fassir lana. Imam, naomba tufasirie aya hiyo, maana hii ni aya katika surati al-Baqara. Akamwambia, man arafa annahu lillahi abd, man arafa annahu abdun lillah au lillahi abdun falyasta'idda lis-su'ali jawaba. Man arafa annahu abdun lillah falyalam annahu mawqufun bayna yaday Allah, wa man arafa annahu mawqufun bayna yaday Allah falyalam annahu mas'ulun, wa man arafa annahu mas'ulun bayna yaday Allah falyasta'idda lis-su'ali jawaba. Kwa hiyo kama umejua kwamba wewe ni mja wa Allah, basi kumbuka kwamba utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijua utasimamishwa, tambua tu kwamba kisimamo hicho ni cha maswali. Utaulizwa mbele ya Allah tabarak wa ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishani, hakika wao wataulizwa. Tukumbuka tutaulizwa na Allah tabarak wa ta'ala. Basi atakayetambua kwamba ataulizwa, basi ajue kwamba ajiandae kwa majibu ya maswali hayo. Ndugu katika imani, Allah tabarak wa ta'ala anatuambia, alladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal fayujabun awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Tutumie wakati vizuri, umri tuliopewa. Allah anasema wale waliokufuru wao wataingia katika moto wa Jahannam. Ndani ya moto huo wa Jahannam hawatohukumiwa kifo, hawatohukumiwa Wala hawatopunguziwa adhabu yake, kwamba hakuna kifo, hakuna kifo ndani ya moto huo, ni kudumu, ni adhabu tu, wala hawatopunguziwa adhabu. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowalipa kila yule mwenye kumkufuru Allah tabarak wa taala. Na ndani ya moto huo, wahum yastarikhuna fiha, wanapiga kelele ndani ya moto huo, wanasema rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tunakuomba ututoe ndani ya moto huu wa Jahannam, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ili tukafanye matendo mema ambayo tulikuwa hatuyafanyi. Wanajibiwa na Allah tabarak wa taala, akamwambia awalam nu'ammirkum, hivi hatukupeni umri? Hamkupewa umri katika maisha ya dunia? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao ndani yake atakumbuka yule mwenye kukumbuka. Wajaakum an-nadhir, na isitoshe tulikutumieni mwonyaji. Fadhuqu, onjeni moto wa Jahannam. Fama lidhalimina min nasir, hao madhalim hakuna wa kuwanusuru. Hao ni madhalim. Kwa yule ambaye ataidhulumu nafsi yake siku hii ya dunia ambayo ni nafasi ya kufanya matendo mema, ajiandae mbele ya Allah tabarak wa taala kwamba atapata adhab kwa kuidhulumu nafsi yake hapa katika maisha ya akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.